Mtume anasema acheni ndevu, tena acheni maana yake iacheni kwa wingi. Waqusu shawarib, na mupunguze masharubu. Nendeni kinyume na Mayahudi na Manaswara, nendeni kinyume na Mayahudi na Wakristo, kwa sababu Mayahudi wananyoa ndevu, wanaacha masharubu. Sasa leo unamkuta mtu ni Muislamu anadai anampenda Mtume, alafu ananyoa ndevu, anaacha masharubu. Sasa wewe unamfuata nani wewe? Unadai wewe ni unampenda Mtume, unamfuata nani hapa? Kumpenda Mtume iko wapi? Na baadhi ya watu hapa wananyoa mpaka ngozi ya ile ndevu inabadilika, anataka kujionyesha bado ni kijana tu. Kumbe mtu anayenyoa ndevu na anaonekana mzee. Yule ambaye anayeacha ndevu anaonekana ni mtu anapendeza mbele ya watu. Hata leo takwimu inaonyesha wanawake wengi wanawapenda waume zao ambao wameweka ndevu, na watoto wengi wale wachanga kabisa wanawapenda baba zao ambao wameweka ndevu. Na ndevu ni alama ya mtu kuwa mwaminifu. Ndevu ni alama ya mtu kwamba anachunga amana, ni mtu mkweli. Ndio unaona mtu anapoweka ndevu alafu akafanya tabia ambayo ni ya kinyume, watu wanauliza, jamani, huyu bwana amefanya kitendo fulani na anafuga ndevu, si angenyoa hiyo ndevu? Maana yake ndevu inamtafsiri mtu. Sasa wewe uko wapi na Mtume?